Na wame make it, yeah.
Okay. Wewe unafikiri wame make it juu ya nini?
Consistency, yani kujituma tu.
Ehe. Si Ethic walikuwa consistent. Wakajituma.
Wali you see, there is something mimi nimenotice na music industry ya Kenya.
Wakajituma hadi
Anytime you are silent for even a moment, yeah,
Oh, attention imepotea.
Saulika.
Yeah. Hiyo ni kweli.
unasahaulika. So that's where people go wrong. You do a song, then you stay 5 months, 6 months, nini, ati unasema una record nini album, then unapotea. Una release album, ni wewe peke yako unasikiza.
Si lazima upende ngoma zako ama saa tutafanyaje?
Si fiti. Unajua utasikiza bidhii, unasikizanga ngoma zako zi ukuboa hata before zitoke huko nje.
Tunasema ni shukran sana.
Ehe.
Wait. Kwanza hiyo lugha. Aya.
KBC Channel 1. We, wacha uzee.
Niko na shida na nyinyi wawili kwanza.
Sisi wawili.
Amwili na William.
Yes.
Mbona watu wanaitwa Willy?
Pose.
Hawananga creative, any other creative way of calling themselves.
'Cause hiyo jina, wewe umesikia hiyo jina.
Si Pose, si William, si Amwili.
Hiyo jina inashikilia uzito.
Hiyo jina ni jina kubwa yani, eh?
Inashika uzito, inabeba uzito. Sana.
Ni jina kubwa.
So hata mkishare mjali.
Kwanza tunangoja Queen Elizabeth. Coronavirus. Alafu Willy aingie.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Hiyo jina ni uzito.
Aya basi. Basi Amwili litoka wapi?
Amwili ni my names naitwa Njoroge William, yeah.
Aha.
So Amwili ni William. Sasa Willy, watu wamezoea kuniita Willy.
Aha.
Then nikaona ai, hii ingine natupa wapi? Nikairudisha hapa mbele. Sasa ikakuwa Amwili.
Sawa, lakini jina ni ngumu.
Uko tu sawa.
Kupata jina ni ngumu.
Kupata jina ni
Yeah.
So kama una jina mzuri,
ngumu.
Ehe, so basically tuko hapa kuongea tu vile mziki imekuwa kwanza for you, tuanze tu hii process.
Yes.
Mziki ni ngumu. Mziki ni ngumu.
Si ngumu, kuna watu wana pesa.
Lakini before ufike hapo, mi nilikuwa nadhani nitatoa ngoma, nikuwe
I see. Ulianzia wapi? Aha.
Ukwe hit.
celeb, nikuwe na bana, but haiku happen hivyo.
Utrend kesho kesho Aziada kwa hapo na dance. Ehe.
So the first song I did ilikuwa inaitwa Bombshell. Nikatafuta nini producer, at least producer mnoma. So I did it with Jegede, ilikuwa inaitwa Bombshell back in 2019. Alafu tuka release. Sasa nilikuwa nimejaribu kuinvest kwa hiyo video sana. Sasa nika release, then hapo ndio nikajua kumbe marketing ni more important than video.
Ni muhimu kweli.
Tukafanya ngoma, tukangoja itrend, hatukutrend. Tukajipush 2020 wakati tunaenda tu kurelease, tukarelease audio ya ngoma ilikuwa inaitwa Kamata.
Ehe. Yeah.
Then venye tu tunaenda, yani tumerelease audio, tunafaa kufanya video, corona, lockdown.
Oh, lockdown ika.
Sasa ikabidi tumetulia, tukaenda ushago kulima, tukauza viazi kwetu.
We. Food security.
Kwetu ni place inaitwa Molo. Unajua Molo?
Ah, najua Molo, eh. Chakula ni mingi huko.
Huko tunalimanga waru. Sasa tukalima waru tukauza.
Yeah. Yeah.
Sasa ndio tukarudi tukatafuta sailors.
Makes sense. Ah, hii ni ujanja. Kuna watu walikwama Nairobi na Nairobi kidogo tuziwe nyanya 40. Interesting. So mziki ulianzia wapi? 'Cause hii ni 2019 2020, sio?
Yeah.
Before that ulikuwa unafanya nini?
Kusoma tu.
Ulikuwa chuo? Uni?
Uni, Machakos Uni.
Ulimaliza?
Bado.
Ndio hiyo sasa.
Nimekuwa third year tangu 2019.
Okay.
Lakini ni sawa tu.
Ni sawa, degree yangu hata sijaionyesha. Iko tu mahali.
Hujaiona?
Siwezi kuambia pale iko, but iko mahali.
Tafadhali akae Sadia.
Nimekuwa third year tangu 2019, lakini
It's a good story.
Yeah,
haina ile.
Yeah.
it is.
So umetoka Molo, ulifikaje Macha?
Si huko ndio niliitwa.
Huku ndio uliitwa.
Sikutafutiwa, niliitwa.
Uliitwa kufanya arts ama uliitwa kufanya nini?
Ninafanya, I'm pursuing a degree in economics and statistics.
Hey.
We.
Wasanii huchukua degrees noma. Utaisikia ati msanii alisoma music.
Wei. Ukikutana naye studio ni bangi.
Ni wazazi.
Ni wazazi yes. Yeah, wazazi pia.
Ni wazazi. Utasemaje?
Okay. Interesting.
Alafu sasa, so tuseme during corona hakuna kitu mlifanya in terms of music?
Hata tulikuwa tumefungiwa Mola.
Oh.
Hakuna studio huko kwetu, hakuna studio. Huko kwetu hakuna studio.
Mazee is hard. Alafu sasa vile mkaanza sasa hii collabo na Sailors, how did it even come forth?
So tulikuwa tunataka kufanya collabo and we are looking for a good artist, yeah. So tukakaa tukagauge, tukaona Sailors wako sawa. Tukataka tu kufanya kitu itatu push out there, something different. Sailors, they do unique, their music is unique, yeah. Sasa tukatafuta mtu anafanya kitu unique na pia mtu atatusaidia ku get out there. But tunafanya zingine zina come through ni bigi kule.
I see. Interesting that Sailors can already be an inspiration, let's call it that, to the next generation.
Yeah.
Before kina Sailors, before all these guys, who ulikuwa unasikiza kina nani? Like, who are you looking up to?
Nyash, nilikuwa nataka collab na Nyash, nikaambiwa, sijui ka ni rumors, nilisikia rumors tu ati nitaambiwa nitatoa 1 million.
Yeah. Uliambiwa.
Sasa
Nyashi
Kwani huna?
sikuwa na hiyo 1 million, sina 1 million.
inabidi umekuwa corporate. Huko Molo hamuuzi waru za kutosha.
Atoa waru ifike 1 million.
Waru haitoshi.
Waru ifike 1 million.
Yeah.
Sasa kabidi tumerudi chini tukatafuta Sailors.
Interesting. So currently you're independent.
Yeah, but we are in talks with BMR. Yeah, tunafikiria venye tunaweza work together.
Okay.
Yeah.
So hii inamaanisha 2020, 2019, 2020 mwana the rise of Gengetone ikafika pale juu and then ukaona vile vitu zikaenda.
Yeah.
So watu wengi walichomwa hapa left, right and center.
Haijaanguka.
You as a person, ehe, ukadecide uruke ndani.
I'm not a gengeton artist, yeah.
Great. What artist are you?
I am just an artist, yeah.
Just an artist.
Yeah, I'm a diverse artist, but tuseme Afropop, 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 yeah.
Okay. Unaweza describe style yako? Afropop. Okay. So that's the direction you're taking.
Yeah.
Also Gengetone, what would you say about them?
Waendelee tu kujituma sasa, wasikufe roho, wasikufe moyo du, lakini haijafall.
Basku basku. Yeah.
Gengetone haijafall, ni imekuwa popular, yani watu wamezoea.
Ni imefanyika.
People used to listen to nini, gengeton, because walikuwa na new thing and it was a new thing, yeah? Pia ukifungua klabu mpya watu wataflock.
Of course.
Klabu ingine ikitokea watu watapotelea huko, ubaki na your loyal customers.
Yes.
Sasa wao watabaki na
Loyal fans.
True story.
their loyal fans.
Interesting. So our loyal fans, si tunasemanga Wakenya not loyal at all.
Ukweli tena.
Ah, sisi ni wa loyal.
Kweli? Because
Enda jaribu kuweka genge kwa club uone. Wasi sahii wako 30 hivi.
hao ni wazee. Sasa wajashikilia industry sasa. Sasa hii tunasikiza mapiano. How do you feel about it?
Yeah.
You as a new Afropop artist. Because lazima usurvive. Sijui utasurvive aje.
Lazima usurvive, yeah.
Ehe.
Iko tu, when uko diverse, yeah, that's the best thing about being an artist. As an artist, you should be diverse, yeah. So you can work with anything that comes, but I still think Kenya needs a sound. Mimi hivyo ndio mi na feel. Tuache kuborrow sound za watu wengine, we stick with our sound. If gengeton was to, how can I put it, ni wasafishe content yao, yeah, such that when I'm with my dad and my mom, tutasikiza Boondocks, tutasikiza nini, it will be good.
Mnaweza sikiza.
Tutawatch video yao, it will be good. But then
Kumeenda vile kumeenda.
yeah.
Walisema ni music ya party. So kaa una party na baba yako pia.
Music ya sherehe.
Sasa na corona.
Party na watoto wako. Ehe. Ah, na corona.
Sasa tutapati wapi?
Siwezi sikiza kwa hao.
Yeah.
Tutapati kwa nyumba? Hakuna.
So wewe unaona life ya music in Kenya, what do you see as the future of music in Kenya? Kama hatuna sound hivyo vile unasema.
Itakuja. Itakuja.
Tutafanyaje? Ilianza kukuja na kina Jua Kali.
Jua Kali.
You see our sound, yeah, ita nini,
Hii jua bado ni kali. Eh. Aha.
It will still, gengeton ita evolve. Yeah, that's what I believe for me. Ita evolve because when you look at the nini, the situation right now, watu hawasikizi gengeton sana. Si ati hawasikizi, hawasikizi sana, but people will get to know what people want, yeah? The artist will get to know what people want and what people don't want. Then wa change content yao with time. Yeah.
Afropop pia is, I think, a thing that I don't know if it needs to evolve or if we need to define what Afropop really is, because we've seen nominations, tumeona nominations whereby Khaligraph atanominatiwa in one category with Sauti Sol and whoever, and then we all call it Afropop.
Yeah.
Yeah.
Afropop ni African sound, yeah? Yeah.
It's very broad. It's very general.
Yeah, it's very general.
Yeah.
So
So do you think Kenya itakuja, like you as a person, do you think Afropop in Kenya can have its own thing?
Style, yeah.
Yeah.
yes, I believe so, because looking at the artists who are already there, someone like Nadia, Nadia does Afropop, yeah, and she's established herself, yeah.
You believe so?
Yeah.
So I believe itapata niche yake.
Yeah, as an Afropop artist sasa, what are some of the projects you're looking to do now from onwards? Collaborations unaangalia?
Nyash.
Still, hizo ni tunaweza taka.
Umeanza kusave.
Hata kama utanyimwa, it's okay to
Tunaweza taka.
Itisha.
dream.
You have nothing to lose. Actually,
Exactly.
Yeah.
that's what I believe, yeah.
Exactly. Itisha zote.
Ukiitisha akunyime, you have nothing to lose, umeitisha wakakunyima.
Yeah.
Sasa tuna plan kufanya collabo, tunaweza taka kufanya collabo na Nadia, tunaweza taka kufanya collabo na Khaligraph, Otile, na pia tukifika huko juu
Okay.
Yeah.
tuinue watu wako chini yetu.
Okay.
Yeah.
Mkumbuke please.
Tukumbuke kuinua vijana.
Yeah.
Yeah. Nilikuwa na swali alafu nikasahau.
Kumbuka.
Imekata.
Muulize kama kuna studio yake pia anajiproduce.
Oh, kulikuwa na conversation kayo tulikuwa nayo before where wasanii wamekuwa one stop shop. Ni yeye ata shoot video, ni yeye ata record, ni yeye ata produce, ni yeye ata market. Your view on that, on how artists can work better to work with the industry. Ukuwe na team yako pia ikupush, unapata ile support.
Team ni very important, yeah. A team is very important because you can never work alone. You can never walk alone. If you want to go far, hiyo nini?
Hey.
Usema if you want to go far, walk alone. If you want to go farther, walk with others, yeah.
Support Liverpool. Support Manu.
So ukisupport wale wengine pia, yani, you see, something I came to notice, you look at people like Sauti Sol, they don't do their music alone. Their writing process, you don't write your song alone. They write the song as a group, and that's why they do hits, yeah? When you sit alone, you might think, hii ngoma itakuwa hit, but when you think with others, when someone pitches an idea to you for a video, when you give someone to write a script for you, you might not be as creative as you think.
Ah, yeah. Yeah.
Someone else might be more creative than you.
So wewe unaweza imba wimbo za watu wengine, wimbo imeandikwa na mtu mwingine?
Yeah.
Ah, okay.
It's nini, yeah.
You are one in very few.
One in very few. Wengi wanasema wajui what that even means.
I'm unique.
Yeah.
Yeah.
So is it possible to make money as a songwriter? Quick question.
Yes, when you have the right connections.
When connections ndo hizi. Huyu hapa
Ndio.
Hapo kwa connections.
ameandika songs. Hizo za Sauti Sol ni huyu ameandika.
Sasa tuambie story ya cartel kwa hii industry.
Hii industry ni ngumu 'cause you'll meet with people will tell you, nataka kukupeleka 10 over 10, yes, but watakwambia ndio ufike 10 over 10 lazima utoe 15K, yeah?
Jesus Christ.
Lazima uchote mtu 15K and all that, yeah? And maybe you don't even have that money, yeah?
Yeah.
Yeah.
Sasa inakuwa tu ngumu 'cause yani, and then you will find there, when you go to the interview, watakwambia we don't charge anything, but you've already given the money, you don't get it back, yeah.
Ah. Ah, so nyi pia mnaoshwa tu vile si huoshwa tu kwa hizi
Hey, watu wanaosha.
Hii
streets.
Man.
industry tu ni kuoshwa. Lazima ulipe school fees. My manager taught me that lazima ulipe school fees na tumelipa.
Yeah. Okay.
Tumelipa proper.
Aya, so vile William alikuwa anasema, tumeona Gengetone artist, tumeona ikupigana sijui na manager
Yeah.
Watu wamepigana.
over things. Yani, it's just been messy. What are some of the lessons you've learned so far zenye tuseme sa kutoka sahii tusisikie tena AM_Willy tena ako kwa?
What I believe, when you're working, yeah, this is your office, yeah, uko na hizo ethics, you don't come drunk, you don't, yeah, you respect your bosses and all that, yeah. The same, they should, if as an artist, you should treat the nini, a studio, the studio, when you're doing a video shoot, yeah, you should treat it as an office. That's your office, yeah. So unafaa kukuwa na ethics, yeah. Unafaa kujua when to, because wengi wao, sorry to say this, but wengi wao ni they are watu wanapenda drugs sana, wanapenda raha, wanapenda kulewa, kurusha roho, and that's what causes all that, yeah. So ukitreat, uki act professionally, yeah, you treat your music as an office. It is your office, it's what makes you money. Ukitreat kama office yako, I think everything will be okay.
So kwa hiyo ofisi yako uko sure contract unataka kusaini iko sawa?
Yeah.
Okay.
You should be, yani unafanya research zako poa, you do your music, yani you treat your music as a priority, as a business, not as a hobby, yani.
As a business. Yeah.
Yeah. Because heri uoshwe hiyo 15K kuliko masters za
Kuliko masters.
Yeah.
music, yeah.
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 Yeah, interesting thing. So Wangeshi jana alipost that exact same story. That if she was to advise herself, her 19-year-old self now, one advice is try and figure out how you can own part of your masters. Period.
Yeah.
Okay, but wewe unakaa mtu wa biashara. Umeuza waru, umeuza nini ingine?
Hakuna kitu sijauza.
Haujaingia Illuminati.
Eh? Ah, bado.
Will sell your soul.
Kwa hiyo story, what do you do on the side ama music ni full time?
Yes. Yeah, as a business.
Saizi nafanya tu schooling and music. Yeah.
Una juggle between the two.
Okay. Hiyo third year.
Yeah, nimekuwa third year tangu 2019, but ni sawa tu.
Yeah. Yeah.
So.
Interesting. So as a writer, hii song nani ali come up na hii song? Ni wewe ama ni was it collaborative?
They wrote their verses, I wrote my verse.
Yeah. Nani aliandika jina ya song? Chunduka.
Yeah, chunduka.
Chunduka.
Inamaanisha nini kwanza?
Chunduka ni kutoka nduki, kutoka mbio.
Ehe.
Na hiyo song ilikuja poa sana. Yani ilikam time ya curfew. Tulikaa chini tuka figure out, yani in time ya curfew na nini na nini, so ikifika curfew na ukinini sasa lazima uchunduke. Sasa
Chunduke.
Yeah.
hapo ndio hiyo idea ilitoka, so unachunduka, ni kuchunduka.
Yeah. Noma. Now, so you came from Molo, went to Machakos, Nairobi. Unaishi huku ama kujituma tu?
Kujituma.
Unaishi tu mtaa tu fulani huku hivi, unapitia maisha. Hey.
Piga tu maisha haya.
Hii life ni ngumu.
Ni ngumu.
Okay, so Chunduka, what next?
Siwezi sema for now, but we are working on, tuko na some few things tumerecord, yeah, but
Hawezi sema, but ziko. Collaboration zote ama kuna masolo hapo?
kuna masolo, kuna collabos, but we still don't know what to release until you sit down as a team and mnaamua sahi hii ndio, this is the direction to take, this is not the direction to take. Kama ni love song, kama ni gengetone, kama ni nini hivo. So you sit down as a team, you decide, na for now bado tunangoja Chunduka ichunduke.
Ichunduke. Interesting.
Poa sana Mwili.
Yeah.
We're happy to have you.
Yeah.
I'm also happy.
Umenichekesha sana, mimi hupenda kucheka man. Hata kama sina reason. So
Kwa hivyo naweza kuwa comedian. Churchill.
Naweza kuwa side hustle.
Churchill. I'm Willy here. Naweza kuwa comedian.
Unaweza fanya YouTube. Sasa hii corona imewafunza.
Bana, corona.
Thanks for coming sana sana, tumeshukuru.
So thank you.
Yeah.
For now, I'm only on Instagram.
We
As yeah.
Only. Kwa nini? Wewe ni mswa Maluku.
umeamini Maluku.
Ndio hiyo.
Sorry, sorry.
Ndio hiyo.
Yeah. So I'm Willy Kenya and I'm Willy Kenya underscore official on Instagram.
AM_Willy Kenya on YouTube. Subscribe to my channel. Yeah. And mngoje vitu bigi.
Wazi.
Bigi.
Sawa.
Next time tuna trend top 10.
Top 10 Kenya. Noma.
Ushasema.
Haya.
Nishasema.
Yeah. Sawa, thanks for coming. We wish you the best.
Thank you for having me. Yeah, thank you.
Cheers.
Hapo.